Viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam wamepitisha maazimio 10 yenye lengo la kujenga na kuimarisha amani nchini, likiwemo la kuepuka kurubuniwa na vyama vya wanasiasa kwa ajili ya maslahi yao. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Akizungumza mbele ya viongozi wa dini, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mkutano wa viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, amesema mkutano huo ni wa pekee kutokana na kuandaliwa na viongozi wenyewe, ambapo amesisitiza umuhimu wa kuzungumzia wajibu wa viongozi wa dini katika ujenzi wa amani.
Maazimio ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam yatokanayo na mkutano wao tarehe 9 mwezi wa pili 2011 Movenpick Hotel ni kama ifuatavyo. Moja, viongozi wa dini wana wajibu wa kusisitiza maadili ya viongozi na waumini katika ngazi zote. Pili, viongozi wa dini na serikali katika ngazi zote wasimamie utendaji wa haki ambalo ndilo tunda la amani ya nchi yetu. Tatu, viongozi wa dini tunakubaliana kuvumiliana, kushirikiana. Viongozi tumekubaliana kuepuka kurubuniwa na wanasiasa au vyama vya siasa kwa maslahi yao au kwa maslahi ya vyama vyao.
Mgeni rasmi katika mkutano huo Bwana Reginald Mengi amewataka viongozi wa dini kutambua kuwa wana madaraka makubwa ambayo wanapaswa kuyatumia kwa vitendo katika kutekeleza maazimio hayo, kwa kuzingatia kuwa mzunguko wa maisha ya wananchi unategemea amani ambayo viongozi wa dini wana wajibu wa kuhamasisha kuidumisha.
Waumini wa dini zenu watafarajika sana kama nyie viongozi wa dini mtakuwa na maazimio na matamko ya pamoja yenye msimamo mmoja katika masuala yanayogusa amani ya nchi yetu. Pale mnapoona kwa busara yenu jambo fulani linagusa amani ya nchi yetu, ombi langu ni kwamba mshirikiane, kaa pamoja, mzungumze, mtafakari. Na pale panapotokea kutofautiana katika jambo lolote baina ya dini zetu, hitilafu hizo zisisababishe matamshi ya kulaumiana. Ninawasihi muwe na kikao cha pamoja kumaliza hitilafu zenu iwapo zatokea. Matamshi ya lawama kati ya viongozi wa dini tofauti yanaweza kukwaza waumini wa dini zetu ama zenu na kuchangia uvunjifu wa amani na utulivu baina yao.
Awali wakiwasilisha mada kuhusu nafasi na wajibu wa viongozi wa dini katika ujenzi wa amani, Askofu Charles Chalala amesema amani inahitaji kuwepo kwa haki na utawala wa kisheria, misingi ambayo inapelekea viongozi kuwa watu wa kwanza kulinda amani, huku Sheikh Hamisi Mataka akisisitiza amani ni tunu isiyo mfano na hitajio la taifa.
Ushirikiano wetu kama viongozi wa dini katika ujenzi wa amani katika taifa letu unahitajika mno. Viongozi wanapofuata utawala wa sheria, hapo kunakuwa na amani, maana utawala wa sheria husimamia haki za watu wote.
Viongozi wa dini wanapaswa kuwa ni madaraja ya umoja na mshikamano kati ya watu, na kamwe si vyanzo vya chokochoko na vurugu kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Viongozi wa dini wanapaswa kuwa mfano mwema katika ujenzi wa amani nchini Tanzania, hususan katika wakati huu ambapo hoja ya nguvu inazidi kutamalaki na kuchukua nafasi ya nguvu ya hoja. Waheshimiwa viongozi wa dini, hamhitaji mifano juu ya hili, mkizingatia jazba za kijamii zinazoonekana kila uchao, uchukuaji wa sheria mikononi, kupungua kwa utii wa sheria, mashinikizo kuchukua nafasi badala ya uvumilivu na maelewano na kadhalika.
Mkutano huo wa viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam umeandaliwa na Baraza la Waislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikisha Umoja wa Makanisa mkoa wa Dar es Salaam Kwa lengo la kujadili nafasi na wajibu wa viongozi wa dini katika ujenzi wa amani na kuhudhuriwa na idadi kubwa ya viongozi wa dini. Kutoka Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.